Kuhusu uharibifu wa miundombinu, tunazo taarifa za uharibifu mkubwa wa miundombinu katika maeneo kadhaa nchini. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itafanya kila iwezekanalo kurekebisha miundombinu hiyo ya barabara iliyoharibika. Tunatambua gharama kubwa inayohitajika, lakini ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma muhimu hasa za mawasiliano katika eneo moja au jingine kote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunatimiza mkutano wetu wa pili wa Bunge tukiwa tumefanya shughuli mbalimbali ndani ya bunge letu. Katika mkutano wetu, waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kuuliza maswali ya kawaida na yale ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jumla ya maswali 115 ya msingi na maswali 307 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu moja ya ajenda iliyochukua nafasi kubwa ni hoja ya serikali ya kujadili hotuba ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja hiyo tulihitimisha vizuri na kwa mafanikio makubwa. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kutekeleza yale tuliyokusudia kama wajibu wetu sisi wabunge wote. Napenda kuwapongeza tena waheshimiwa wabunge wote kwa kushiriki katika mjadala wa hotuba ile mzuri. Nichukue tena nafasi hii kuliahidi bunge lako tukufu kwamba michango ya waheshimiwa wabunge yote na maoni yao yote yatazingatiwa kwa utekelezaji wake. Mpango wa Taifa wa Maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu wa Bunge, waheshimiwa wabunge wamepata fursa kujadili na kuidhinisha mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali katika mwaka wa fedha wa 2016 na 2017. Vile vile bunge limejadili na kutoa maoni na ushauri katika mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2016 2017. Kipekee kabisa naomba nimshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango Mbunge na naibu wake Waziri Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji Mbunge pamoja na waheshimiwa mawaziri na wizara za kisekta kwa ufafanuzi mzuri waliotoa wakati wa kuhitimisha hoja hii. Aidha, napenda kutumia fursa hii pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri, maoni na ushauri wao ambao serikali itauzingatia katika kukamilisha maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2016 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nami pia uniruhusu nitoe maelezo mafupi ya msisitizo katika maeneo machache yaliyopata michango mingi kutoka kwa waheshimiwa wabunge waliochangia hoja ya serikali ya mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo. Waheshimiwa wabunge wengi wamesisitiza sana kuhusu umuhimu wa serikali kuongeza uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuimarisha udhibiti wa matumizi ya serikali. Aidha, waheshimiwa wabunge wameishauri pia serikali kuweka kipaumbele cha ujenzi wa reli mpya ya kati, kujenga uchumi wa viwanda, kuanza na kusimamia ujenzi wa mitambo ya kuchakata gesi asilia LNG na kiwanda cha mbolea mkoani Lindi, kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme vijijini, ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na Mtwara, kutatua changamoto zitakazowakabili wakulima na wafugaji pamoja na wachimbaji wadogo wa madini. Vile vile kuweka mikakati thabiti ya utekelezaji wa miradi ya sekta za elimu, afya, maji na huduma kwa wenye ulemavu na pia kuzingatia utawala bora. Serikali inatambua kuwa maeneo haya ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na endelevu na pia kuondoa umaskini. Hivyo itazingatia sana ushauri huu mzuri uliotolewa na waheshimiwa wabunge wote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umahiri wake mkubwa na umakini alioonyesha, ikiwa ni mwanzo mzuri wa kuongoza serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais ameonyesha kasi kubwa na dhamira ya dhati ya kuwatumikia Watanzania katika kujenga uchumi imara unaokuwa na endelevu. Waheshimiwa wabunge wengi wametakubaliana nami kwamba serikali ya awamu ya tano katika kipindi chake cha mwanzo wa siku 100 imeonyesha dhahiri nia ya dhati kuhakikisha kwamba makusanyo na mapato yetu yanaongezeka. Jitihada hizo za kuongeza makusanyo ya mapato ya serikali zimefafanuliwa vizuri zaidi kwenye hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango, na serikali itaendelea na mikakati yake ya kuongeza mapato yake na kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi. Ni matumaini yangu kwamba waheshimiwa wabunge, wafanyabiashara na wananchi wote wataunga mkono dhamira hiyo njema ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Kuhusu matumizi, tayari serikali imeanza kuchukua hatua thabiti ya kudhibiti matumizi yasiyo na tija katika wizara, idara za serikali zinazojitegemea na taasisi zote za umma pamoja na mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Lengo la hatua hii inachukuliwa ni kuhakikisha kwamba serikali inasimamia kwa umakini mkubwa matumizi ya fedha za umma ili zitumike ipasavyo kwa malengo yaliyokusudiwa. Hatua hizi zitaimarishwa zaidi katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, hoja nyingi za msingi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge kuhusu mpango wa taifa zimefafanuliwa vizuri na waheshimiwa mawaziri wa kisekta na waheshimiwa mawaziri wa fedha na mpango. Naomba pia niwaahidi kuwa tutazingatia sana katika mchakato wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016/17 kwa kadiri itakavyowezekana. Waheshimiwa wabunge watashirikishwa kikamilifu katika mchakato huu kupitia kamati mbalimbali za Bunge. Serikali itafarijika sana kupata maoni na ushauri zaidi ili tuweze kuboresha mipango yetu ya muda mfupi na muda mrefu. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya chakula kwa mwaka 2015/16 katika maeneo mengi ya nchi imeendelea kuwa ya kuridhisha kufuatia mavuno mazuri yaliyopatikana msimu wa kilimo wa mwaka 2014/15. Takwimu za Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi zinaonyesha kuwa albaki kutoka msimu uliopita nchi ilikuwa na ziada ya chakula licha ya kuwepo kwa maeneo machache ambayo hayakuwa na chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kutakuwa na uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2014/15 kuwa tani milioni 15.5 na mahitaji ya chakula kwa mwaka huo mwaka 2015/16 kuwa tani milioni 12.9. Hivyo nchi imejitosheleza kwa chakula kwa ziada ya tani milioni 2.5 sawa na asilimia 120. Napenda kuhakikishia Watanzania kuwa serikali itaendelea kuhudumia maeneo yote yenye uhaba wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na taifa kuwa na ziada ya asilimia 120 ya chakula, tathmini ya hali ya chakula nchini inaonyesha kuwa kuna halmashauri 69 katika mikoa 18 nchini yenye maeneo yenye dalili za upungufu wa chakula. Maeneo hayo yapo katika mikoa ya Dodoma, Shinyanga, Lindi, Singida, Tabora, Arusha, Geita, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Mara, Simiyu. Ili kukabiliana na hali ya uhaba wa chakula katika maeneo hayo, serikali inaendelea kutoa chakula katika maeneo hayo ambapo jumla ya tani 23,871.6 za chakula zilitengwa kwa ajili hiyo. Hadi kufikia tarehe 17 Januari mwaka huu 2016, jumla ya tani 11,860.8 zilikuwa zimeshachukuliwa kutoka Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula kwenda kwenye halmashauri za wilaya zenye upungufu wa chakula kwa ajili ya usambazaji. Natoa wito kwa halmashauri ambazo hazijachukua mgao wao kufanya hivyo mara moja ili wananchi katika maeneo hayo wasizidi kuathirika. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na utoaji wa chakula cha msaada, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula inaendelea kutoa mahindi katika maghala yaliyoko Songea na Sumbawanga kwa ajili ya kuuzwa kwa wafanyabiashara wa nafaka walioidhinishwa na mikoa yenye uhaba wa chakula. Lengo ni kuongeza upatikanaji wa chakula na kukabiliana na kasi ya kupanda kwa bei ya vyakula katika maeneo hayo. Chini ya utaratibu huo, vibali vinavyotolewa kwa wafanyabiashara wa mikoa 17 vya kununua jumla tani 77,166. Hadi kufikia tarehe 18 Januari 2016, jumla ya tani 56,817.5 kati ya tani 64,817.3 zilizokuwa zimelipiwa kutoka NFRA tayari zilikuwa zimeshachukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza na kuimarisha uhakika na usalama wa chakula hapa nchini, serikali imelenga kujenga maghala 275 kwa awamu katika sehemu zenye uzalishaji mkubwa wa zao la mahindi, ambapo hadi sasa jumla ya maghala 125 yanaendelea kujengwa na kukarabatiwa katika maeneo hayo. Aidha, serikali kwa kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi Chakula inaendelea kujenga maghala ya kimkakati kwa ajili ya kuhifadhi akiba ya chakula ya taifa. Kwa sasa ghala moja lenye uwezo wa kuhifadhi tani 1000 limeshajengwa wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya. Aidha, serikali imepata mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Poland ambao utawezesha kujenga vihenge vya kisasa silos vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 160,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 90,000. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali, ninawataka viongozi wa mikoa, wilaya na watendaji katika halmashauri zote nchini kuwahamasisha wananchi kutumia vizuri mvua zinazoonyesha nchini kote, kulima kwa bidii ili kuwezesha kuvuna na kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa ajili ya kaya zao wakati wote wa mwaka. Aidha, niwahamasishe wafanyabiashara na wadau wengine kusaidia serikali kuchukua chakula katika maeneo yenye ziada na kupeleka katika maeneo yenye upungufu. Ni imani yangu kwamba tukizingatia maelekezo haya pamoja na juhudi za serikali zilizoonyeshwa, tatizo la uhaba wa chakula nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Sekta ya mifugo, hatua zilizochukuliwa na serikali katika kushughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro ya ardhi hapa nchini ina sura nne: migogoro kati ya wakulima na wafugaji, mgogoro kati ya wananchi na wawekezaji, migogoro kati ya wananchi na serikali, na migogoro kati ya mamlaka moja na mamlaka nyingine ndani ya serikali. Migogoro hii imeenea nchi nzima kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo na kuongezeka kwa utambuzi wa thamani ya ardhi na matumizi ya rasilimali ardhi. Serikali kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa na Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi kwa kutumia sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ya matumizi ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007, hadi kufikia mwezi Juni 2015 jumla ya vijiji 620 katika wilaya 81 kwenye mikoa 22 zimeweza kutenga hekta milioni 1.9 kwa ajili ya wafugaji. Wito wangu kwa wananchi na wadau wa kilimo na ufugaji, na waomba sana kutunza na kuendeleza maeneo haya ili yaweze kutumika kwa mujibu wa malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kulijulisha bunge lako tukufu kuhusu hatua ambazo serikali imechukua kukabiliana na migogoro ya wakulima na wafugaji iliyotokea katika mikoa ya Morogoro, wilaya za Mvomero na Kilombero, na Manyara, wilaya ya Kiteto. Katika kushughulikia tatizo hili, jumla ya vijiji 53 vimeainisha maeneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kilimo na ufugaji. Aidha, jumla ya mashamba pori 8 yameainishwa na orodha yake imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua za kufutiwa hati miliki na hatimaye kufanya utaratibu wa kuyatumia kwa ufugaji. Ni matarajio yangu kuwa maeneo haya yatapunguza sana kwa kiasi kikubwa matatizo ya uhaba wa malisho hapa nchini. Wito wangu ni watake viongozi wa vijiji kusimamia vizuri matumizi ya maeneo haya yatakayotolewa kwa ajili ya malisho ili tatizo hili la kukosa maeneo ya malisho lisijirudie tena. Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna mgogoro wa wafugaji na wakulima katika bonde la Oevu la Kilombero ambao umetafutiwa ufumbuzi kwa kuweka alama branding mifugo yote katika eneo hili, ambapo jumla mifugo 52,780 ilipata usajili wa wilaya. Aidha, jumla mifugo 24,586 imeondolewa katika eneo la bonde la Kilombero. Kwa kuzingatia hatua zilizochukuliwa na serikali, wananchi wanapaswa kufuata sheria na kuhakikisha kwamba mifugo hairudi tena katika maeneo yaliyokatazwa na kwamba maeneo haya yanahifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mgogoro wa wafugaji na wakulima katika maeneo ya Kiteto ni ya muda mrefu na kwa bahati mbaya sana umeleta madhara makubwa kwa maisha ya wanadamu na uharibifu mkubwa wa mali. Napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda ikiongozwa na Baba Askofu Amos Muhagachi imekamilisha hatua muhimu za kuleta maelewano na maridhiano katika pande zilizoathirika na mgogoro huo. Kwa sasa hali imeendelea kuimarika na tunaendelea kufuatilia kuhakikisha inakuwa shwari kwa muda wote huo. Vile vile tarehe 29 Januari mwaka 2016 mimi mwenyewe nimekutana na viongozi wa serikali, halmashauri ya wilaya na chama kutoka wilaya ya Kiteto hapa Dodoma, ambapo nilipata fursa kupokea taarifa ya tume niliyoitaja hivi punde. Nimeiagiza tume kuendelea na hatua iliyobakia ili kurejesha utulivu na amani kwa wananchi wa Kiteto. Hata hivyo, nimepanga kufanya ziara wilayani Kiteto katika siku chache zijazo ili niweze kukutana na wananchi walioathirika na mgogoro huu na ikiwa ni pamoja na kujionea hali halisi wilayani humo ili tuweze kutatua migogoro yote. Wito wangu kwa ndugu zangu wa Kiteto ni kuwaomba waendelee kuvumilia wakati jitihada za serikali katika kutatua migogoro hiyo inaendelea.
Utekelezaji wa elimu ya msingi bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atoe maelezo ya utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, kumekuwa na umuhimu wa kutoa elimu na ufafanuzi zaidi juu ya utekelezaji wa agizo la elimu bure bila malipo kwa Watanzania kuanzia darasa la awali hadi kidato cha 4 katika shule za umma. Hii ni hatua ya serikali katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na fursa ya elimu bora kwa wote, ipo pia kuwapunguzia mzigo wazazi na walezi kugharimia au kuchangia upatikanaji wa elimu msingi. Katika mpango huu, serikali imedhamiria kuhakikisha kuwa mwanafunzi anasoma kuanzia darasa la awali hadi kidato cha 4 bila wazazi na walezi kulipa ada ya shule, gharama za mitihani na michango mbalimbali. Hata hivyo, yako majukumu ambayo yataendelea kutekelezwa na wazazi na walezi wote, ambayo ni pamoja na kununua sare za shule na michezo, madaftari, kalamu na chakula kwa wanafunzi wa shule za kutwa waliojiwekea utaratibu huo. Maeneo mengine ni kulipia nauli ya kwenda na kurudi shule na mahitaji mengine kama kununua godoro, shuka na vifaa vya usafiri, usafi binafsi. Mzazi au mlezi anao wajibu wa kugharamia matibabu ya mtoto wake. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge wote tushirikiane katika juhudi za kuunga mkono uamuzi huu wa serikali kuhusu elimu bila malipo. Aidha, nawaomba wote kwa ujumla wetu kushirikiana kuwaelimisha wananchi wetu kuhusu utaratibu huu na wajibu wa kila mmoja wetu kama mzazi au mlezi, serikali na jamii kuhusu utekelezaji wa zoezi hili. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa ya kupata elimu bora kwa mtoto mwenye umri wa kwenda shule na wote walio katika shule za msingi na sekondari. Napenda pia kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kama tulivyokwisha sema, suala la ada elekezi linafanyiwa kazi na ikikamilika wananchi watajulishwa kuhusu utaratibu huo. Vikao vya pamoja serikali na wadau vitaanza hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mpango huu serikali imetenga fedha shilingi bilioni 131.4 kuanzia mwezi Disemba 2015 hadi Juni mwaka 2016 kuhudumia wanafunzi wa bweni kwa chakula, kufidia gharama za ada za mitihani, ada ya shule na kutoa fedha za uendeshaji wa shule capitation grants. Aidha, kupitia waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2015 serikali imefuta michango yote iliyokuwa inachangishwa shuleni kwa idhini ya kamati ya bodi na shule. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua katika utekelezaji wa zoezi hili ziko changamoto zilizojitokeza toka tuanze. Kwa mfano, baadhi ya shule zenye wanafunzi wachache kupata fedha kidogo sana kwa kuwa ugawaji wa fedha unazingatia idadi ya wanafunzi. Lakini pia ziko changamoto katika kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wa kutwa na uendeshaji wa hosteli ambazo wazazi na walezi au jamii walikuwa wanachangia fedha za chakula. Serikali inaendelea kuzifanyia kazi changamoto hizo zilizojitokeza katika kutekeleza mpango huu, ikiwemo uelewa wa jamii na wadau kuhusu mpango mzima kwa ujumla wake. Huduma ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutoa elimu ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2015-16 kwa kuzingatia sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu namba 9 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, kanuni za utoaji mikopo za mwaka 2008 na mwongozo wa utoaji mikopo na ruzuku kwa mwaka wa masomo 2015-16. Hadi kufikia mwishoni mwa Januari 2016, serikali ilikuwa imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 207.9 kwa wanafunzi 122,786 wa elimu ya juu, wakiwemo wanafunzi wa mwaka wa kwanza 53,850 ambao ni asilimia 98.9 ya wanafunzi 55,254 walioomba mikopo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili taifa liendelee kuwa na wataalamu wa kutosha katika nyanja muhimu, serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu wanaodahiliwa katika programu za kipaumbele ikiwemo sayansi za tiba, ualimu wa sayansi na hisabati, uhandisi wa mafuta ya gesi, uhandisi umwagiliaji, sayansi za kilimo, wanyama na ardhi. Aidha, serikali inaendelea kufanyia kazi mikakati ya kuimarisha urejeshaji wa mikopo pamoja na kuwa na vyanzo endelevu vya kupata fedha za kudumu, ongezeko la wanafunzi wenye mahitaji ya mikopo pia. Hali ya usalama nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, Hali ya usalama nchini kwa ujumla ni shwari. Hata hivyo, katika kipindi hiki nchi yetu imekuwa ikikabiliana na changamoto za ongezeko kubwa la wakimbizi hususani katika mkoa wa Kigoma. Kambi zetu zilizoko katika mikoa ya Kigoma, Katavi, Tabora na Tanga zinahifadhi wakimbizi wapatao 218,895 kutoka mataifa ya Burundi wakimbizi 156,377, Congo DRC wakimbizi 62,176, Somalia wakimbizi 150 na mataifa mchanganyiko wakimbizi 192 pia kutoka nchi za Rwanda. Pia kutoka nchi za Rwanda, Uganda, Sudani ya Kusini na Ethiopia. Kwa ujumla katika kipindi hiki wamepokelewa wakimbizi zaidi ya 122,267 kutoka Burundi pekee. Aidha, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2015, kambi mpya ya wakimbizi ya Nduta imepokea wakimbizi 38,994, wengi kati yao wamehamishiwa kutoka kambi ya Nyarugusu na wachache wakiwa wameingia moja kwa moja kutoka Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia ujio wa wimbi kubwa la wakimbizi kutoka Burundi, kumejitokeza matukio ya uhalifu wa kutumia silaha za moto ndani na nje ya kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Aidha, kutokana na upekuzi na ukaguzi kwa wakimbizi unaofanywa kwa pamoja na vyombo vya dola sanjari na taarifa za kiintelijensia, imebainika kuwepo kwa askari waasi waliokimbia pamoja na raia wa kawaida ambao wanajaribu kuwashawishi vijana kujisajili ili kujiunga na vikundi vya waasi. Nitoe wito kwa wananchi na wakimbizi kushirikiana na vyombo vyetu vya usalama kwa kutoa taarifa za uhalifu, hususani umiliki haramu wa silaha za moto kwenye makambi na katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango endelevu wa usafi na mazingira nchini, mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliamua maadhimisho ya miaka 54 ya uhuru ya tarehe 9 mwezi Disemba 2015 yafanyike kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo ya umma na maeneo yanayowazunguka. Kwa ujumla, wananchi, taasisi za umma binafsi ziliitikia agizo hilo na kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati wananchi, taasisi za umma na binafsi wote kwa kushiriki katika zoezi hilo kikamilifu. Mlionyesha moyo wa uzalendo na ari kwa nchi yetu, na wapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, usafi ni dhana muhimu katika kulinda afya za binadamu na kudhibiti magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Ili kufanikisha lengo hili, kunahitajika juhudi za makusudi na za pamoja katika usimamizi wa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Hivyo serikali imeamua kufanya zoezi la usafi wa mazingira kuwa endelevu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, na serikali imetoa waraka unaoelekeza kuwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni siku maalum ya kufanya usafi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuendelea kusisitiza katika kila ngazi, yaani viongozi na wananchi, kutimiza wajibu wao kwa kuhakikisha zoezi hili linakuwa endelevu. Aidha, napenda kuwahimiza viongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri kusimamia usafi wa mazingira katika maeneo yote ya utawala na yote, na zoezi hili ambalo litakuwa linafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya nchini awe na mikakati ya kudumu ya usafi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa kuna sheria ndogo za usafi wa mazingira na zitatekelezwa ipasavyo. Aidha, halmashauri zote nchini zihakikishe kuwa uchafu uliokusanywa katika maeneo mbalimbali unazolewa na kupelekwa katika maeneo mahususi ya dampo. Simamieni hivyo kikamilifu wakandarasi waliopewa zabuni hizo na kuona wanatimiza wajibu wao kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyoona, usafi wa mazingira ni jukumu la kila mwananchi na linapaswa kuwa endelevu. Rai yangu kwa Watanzania wote ni kujenga tabia kuhakikisha kuwa mahali pa kazi na mazingira yanayokuzunguka yanakuwa safi wakati wote. Kufanya hivyo kutasaidia sana kuimarisha usafi wa mazingira na kuboresha afya, hali kadhalika kupunguza milipuko ya magonjwa mbalimbali ikiwemo na kipindupindu. Wito wangu wa wananchi ni kuona kuwa zoezi la usafi ni la kila mmoja na kuepuka uchafu wa mazingira na kwa makusudi, ikiwemo kuepuka tabia ya kutupa taka ovyo wanapokuwa katika vyombo vya usafiri na pia kutofanya biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa ili kuzuia kutupa taka ovyo. Serikali Inawaagiza wamiliki wa mabasi ya safari ndefu kuhakikisha kuwa kwenye mabasi yao kunakuwa na vikapu vya kutunzia taka kwa abiria walioko ndani ya basi hilo. Agizo hili lisimamiwe na yeyote atakayekuwa anatupa takataka kupitia dirishani, hatua kali zichukuliwe dhidi yake na basi hilo. Watendaji wote wa serikali wakiwemo wa mitaa, kata na vijiji watimize wajibu wao na kuhakikisha kwamba maeneo wanayosimamia yanakuwa katika hali ya usafi. Nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi, taasisi na jumuiya zote kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira katika hali ya usafi na pia kushiriki katika siku za usafi kama ilivyopangwa na serikali. Uhusiano wa kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imeendelea kuwa kivutio kikubwa katika mahusiano baina ya nchi na nchi, jumuiya za kikanda na kimataifa. Hii inatokana na viongozi wetu ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kudumisha mahusiano yetu katika medani za kimataifa. Yapo mambo mengi yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika kama mwendelezo wa kudumisha ushirikiano katika jumuiya hizi za kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na juhudi za viongozi wetu kutangaza nchi yetu kimataifa, ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mmoja wenye viti wa jopo la ushauri la ngazi ya juu kuhusu afya ya mama na mtoto duniani. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kuwa itaiweka Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yenye kuheshimika duniani. Aidha, uteuzi huu ni chachu ambayo inaleta matumaini mapya katika kukabiliana na changamoto za afya ya mama na mtoto, hususani katika nchi zinazoendelea kama Tanzania. Nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa uteuzi huo. Tunamuombea heri na baraka tele katika kutekeleza jukumu hilo kubwa la kimataifa kwa maendeleo ya watu wetu. Kuimarisha utendaji serikalini na maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Chama cha Mapinduzi imedhamiria kurejesha nidhamu na maadili ya watendaji wa serikali na watumishi wa umma katika kutoa huduma kwa wananchi maeneo mbalimbali. Katika kuhakikisha watumishi wa umma na Watanzania wote wanafanya kazi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Tafsiri ya falsafa hii ni kuwataka Watanzania wote katika nafasi mbalimbali walizopo kufanya kazi kwa bidii na kujiepusha na vitendo vya uzembe, urasimu na kutenda kazi kwa mazoea. Aidha, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 chini ya ibara ya 22 inaainisha kuwa kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Vile vile ibara ya 25 inafafanua kuwa kufanya kazi ndiyo njia pekee ya kumwezesha Mtanzania kupata utajiri na ndiyo chimbuko la ustawi wa wananchi na ndio kipimo cha utu. Wakati akihutubia mkutano wa kwanza wa bunge letu tukufu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa maneno yake alisema, napenda kunukuu, "Serikali nitakayoiunda nataka iwe inawahudumia wananchi kwa haraka na sio kwa kuwasumbua sumbua na kuwazungusha zungusha. Natoa rai kwa watumishi wa serikali hasa ambao ni wazembe na wavivu kujiandaa, wamevumiliwa kwa muda mrefu sasa basi. Kwa sababu watumishi wa aina hiyo hawatavumiliwa katika serikali nitakayoiongoza. Lugha za hiyo ni changamoto, tutaishughulikia au mchakato unaendelea, hazitavumiliwa katika serikali ya awamu ya 5. Mimi nataka watu wa kazi tu. Hatuwezi kulea watu ambao wanalipwa mishahara lakini hawafanyi kazi wanazotakiwa kuzifanya, au wamegeuza ofisi za umma kuwa ni mahali pa kuchuma bila kufanya kazi." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza maneno ya Mheshimiwa Rais na kutimiza matakwa ya kikatiba, kila Mtanzania anapaswa kushiriki na kujituma kwa uaminifu katika kazi halali za uzalishaji mali. Aidha, kila mwananchi anapaswa kuwa na nidhamu ya kazi na kuhakikisha anafikia malengo yaliyowekwa. Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha watumishi wa umma kuwa wamepewa dhamana kuwahudumia wananchi kwa niaba ya serikali. Hivyo wanawajibika kuhakikisha wanahudumia wananchi kwa haki, weledi, uadilifu na kwa taaluma zao. Ni lazima wahakikishe kuwa wanatatua kero za wananchi. Sio sahihi wananchi kuwasilisha kero zao kwa viongozi wa ngazi za kitaifa, hasa wakati wa ziara ili hali viongozi wa mikoa na wilaya wapo katika maeneo hayo hayo wakati wote. Tunatambua kuwa wapo watumishi wanaotekeleza vyema majukumu yao, lakini pia wapo watumishi ambao hawazingatii maadili ya kazi zao na pia wanafanya kazi kwa uzembe. Serikali haitaacha kuchukua hatua za nidhamu kwa watumishi wote wasiozingatia kikamilifu sheria, kanuni na taratibu katika utumishi wa umma. Aidha, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, viongozi na watumishi wote wa umma lazima tufanye kazi kwa kuzingatia weledi na kujiamini. Kila mtu anapaswa kujitathmini kama dhamana aliyopewa anaitendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, huu sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko ya dhati katika utendaji na uadilifu. Kwa maana hiyo, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Kila kiongozi na mamlaka ya nidhamu ni lazima kuwajibika kusimamia utendaji wa maadili ya kazi. Hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa wakati na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi. Tusionee haya hata mara moja, tuchukue hatua. Wananchi wahudumiwe ipasavyo na kwa weledi, haki, uadilifu na heshima. Mambo haya yakizingatiwa, hakuna mwananchi atakayesafiri kutoka kijijini, wilayani au mkoani kutafuta huduma makao makuu ya wizara, ofisi ya wizara, ofisi ya waziri mkuu au Ikulu. Madawati ya malalamiko yawepo katika ofisi za umma. Aidha, tayari maelekezo yametolewa na watumishi kwa watumishi. Aidha, tayari maelekezo yametolewa ya watumishi wa umma wazingatie utaratibu wa kuvaa vitambulisho vyenye majina yao kwa urahisi kwa wananchi, iweze kuwatambua kwa urahisi, wataweza kutambulika kwa urahisi na wananchi wanapotoa huduma zao. Agizo hili litekelezwe kama ambavyo limetamkwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais ametumia dhana ya kutumbua jipu kama dawa ya kusimamia uwajibikaji, hasa katika wale wenye maadili, wenye dalili za kukosa maadili ya utumishi wa umma. Tafsiri ya dhana hii ya kutumbua jipu inalenga katika kuwarejesha watumishi wa umma na walioko serikalini katika mstari wa utendaji. Nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wote, kama tulivyokuwa na kwa umoja wetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika vita hii kubwa yenye jina la utumbuaji vitu majipu. Tukiwa pamoja kwa kushirikiana, tutaweza kuibadilisha nchi yetu kuwa nchi ya maadili na yenye sifa ya juu katika utendaji wa utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha naomba nisisitize kuwa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inaongozwa na katiba, sheria, kanuni na taratibu za nchi. Vile vile inaheshimu, kuthamini haki za watumishi wa umma na ngazi zote, na inatambua mchango mkubwa unaotolewa na watumishi wa umma katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kamwe serikali haitamwonea mtumishi yoyote wala kumnyanyasa endapo tu atakuwa anatenda yale yanayopaswa. Lakini pia haitamvumilia mtumishi mzembe na asiyetimiza wajibu wake. Serikali itaendelea kuchukua hatua za kurejesha nidhamu kwa watumishi wa umma ili kuwezesha nchi yetu kuwa na watumishi wenye kuzingatia uadilifu uliotukuka. Hitimisho, Mheshimiwa Naibu Spika, uzoefu nilioupata katika muda mfupi niliokaa pamoja hapa bungeni, nimegundua kuwa tuna waheshimiwa wabunge mahiri waliobobea katika nyanja mbalimbali. Wapo wasomi wa ngazi zote, wazee kwa vijana, ambao wana uzoefu na utaalamu mkubwa. Ni imani yangu kuwa tutatumia utaalamu na uwezo mkubwa tulionao katika kuijenga nchi yetu na kuwasaidia Watanzania kutoka hapa tulipo hadi hatua ya mbele katika kuleta maendeleo. Wananchi waliotuchagua wanatutegemea, na waomba tutangulize uzalendo katika kila jambo tunalofanya kwa manufaa ya taifa letu na watu wake. Tufike mahali ambapo kwa elimu tulionayo, busara tulizonazo na hekima tulizonazo, kuacha kabisa ushabiki wa kisiasa, badala yake tutizame mbele katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurejea tena nilivyosema hapo awali kwamba baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu kwa mafanikio makubwa, kazi kubwa iliyo mbele yetu ni kuijenga nchi yetu kwa umoja na mshikamano. Na waomba sana tuweke maslahi ya Watanzania na taifa letu mbele. Tudumishe amani na utulivu, tupuuze sera zozote za kudhoofisha utaifa wetu kama Watanzania na kutugawa kwa misingi yoyote ile, iwe ya kidini, ya kikabila, ya kisiasa, rangi au kwa itikadi ya namna yoyote ile. Dhamira yetu sote iwe ni kukuza uchumi wa nchi yetu na kuondoa maskini ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo na maisha mazuri.
Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa Tanzania inapiga hatua mbele. Tufanye kazi kwa bidii kuunga mkono kauli mbiu yetu ya hapa kazi tu. Aidha, tutumie juhudi, maarifa na ubunifu zaidi katika kila jambo. Mimi naamini kuwa kwa ushirikiano katika bunge hili na wananchi kwa ujumla tutaweza kutimiza matarajio ya wananchi waliotuchagua na matarajio ya Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii tena kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha mkutano huu. Nikushukuru wewe Naibu Spika, nimshukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kutuongoza vizuri kwa weledi mkubwa. Kipekee nishukuru Katibu wa Bunge na timu yake, lakini pia niwashukuru wenye viti wa Bunge ambao wamekalia kiti kwa mara ya kwanza katika, lakini kwa weledi mkubwa. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia niwashukuru wataalamu wote wakiwemo waandishi wa habari kwa kazi mzuri walioifanya kufanikisha mkutano huu. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuwatakia wote safari njema mnaporejea kwenye maeneo yenu ya kazi na katika majimbo yenu. Ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatulinda na kutuweka salama sote kama tulivyo hadi tukutane tena mkutano ujao. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 19 Aprili mwaka 2016 saa 3 asubuhi litakapokutana katika mkutano wa tatu kwenye ukumbi huu hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.